Huyu kana kawaida ya kuja siku nyingi, lakini huja akesha kasitiza kwanza, akasikiza nini mazingira, na inakuwa milango yetu yote tumefunga na tumetia vibanio tofauti tofauti ili asipate pa kupitia, lakini kana mbinu tofauti tofauti za kufungulia milango mpaka kanafika kuvunja. Maana leo kavunja hapo nyuma, na haingii chumba cha wanawari mmoja, kwa sababu hichi hapa pia kinalala mtoto mwari. Na siku ya mwanzo aliingia humu hajapatikana. Siku nyingine akasitiza akaja tena. Kuja tena aliingia kutaka mvua nguo, akashtuka mtoto. Kushtuka mtoto, mwana mwari huyo, si mtoto ya kwamba mchanga, mwana ya mwana mwaka 15. Wakabuburushana mpaka kwenye mlango hapo, akambana mikono kwa nyuma, lakini inakuwa hana shati na kapaka mafuta, kwa hiyo kanateleza. Akakimbia. Kukimbia akatoka mdogo wangu wa kiume na mume wangu, wakamkimbiza kufika baharini, akaingia kwenye maji. Kwa hiyo veo wakarudi nyumbani, akamtafuna na sehemu kama hapa, lakini wiki zilizopita nyuma. Kwa hiyo hukaya juzi moja tunadutuka, mlango kauacha wazi. Kwa hiyo alikuwa kanasikiza mazingira, lipi litatokea kama hetokea mtu kuamka aingie tena. Kwa hiyo tupoona mlango wa wazi tukafunga, tukaendelea kulala. Akajua hawa wenyewe weshaamka. Na hiyo siku kuja akauacha mlango wazi, aliugonga mpaka akaufanya mistake ya kupasuka. Ehe. Ili leo ndo kama malizia kumalizia tobo lile, kama fungua mlango, kama pita mpaka chumba hicho huko cha wanawari. Kuingia huko kuna chandarua kile kikubwa kama vile vya hoteli vile vinavyo milango. Kama penua huku na huku, ilikuwa kanaika nini, ikasikika zile kelele atoke. Kama ingia mpaka kwenye godoro, mna mwari mwingine namo ya miaka 14. Kama nitwambia kakachi akakoza miguu, kuna lala wana wanne, mwari mmoja waubaki vigorigori wana miaka 11 11. Sasa huyo mwari ya mwisho aiwa mkubwa ndo kalala huko mwisho. Sasa kapo huyo ya mwaka 11 hapa. Sasa akawa kanaanza kumkunjua nguo. Sasa ule kule wa mwisho ule ndio aidutuka, kwa sababu taya ilikuwa iko wazi, na hapo panapo switch ya taya pamezibwa, panapo switch ya taya pamezibwa nguo, hatoiona ile akazima. Kudutuka ule kanamuona, akapiga kelele. Kupiga kelele sasa, na baba katoka huko kwa nyuma huko, wakaja wakamkamata hapo kipenyoni. Sasa hiyo ndo hali halisi.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.